400 ni wengi.
Tulikuwa tumeshafika 600 Sama, tulikuwa 600.
Unaona sasa, unaona hii ndio inayosababisha watu wananuna. Hii ndio kitu ambayo inasababisha watu wananuna. Alafu kuna wapumbavu wengine wanakuja hapa wanakuambia eti kwamba mnajisumbua. Sasa mnajisumbua watu 600 hao wanaijia nini hapa? Wanaijia nini? Live zao mimi kama jana nimechukua muda mwingi kuzifuatilia. Yaani yenye watu wengi wanaishia 60. Na wenyewe wameanza saa nyingine kupiga piga mpaka nondo. Nimeenda live moja jana nimekuta wanapiga na wenyewe nondo. Umeona, wanajisahau wanapiga nondo. Kwa sababu sisi tunaongea mambo ya ukweli. Kwa hiyo wanajikuta saa nyingine yale ya uongo inakuwa mengi, wanajisahau wanaanza nondo. Nilikuwa nazifuatilia jana. Mimi nakwambia live za hao speaker ta maandamano au watu wengine, akifikisha 300 hapa mniite. Mniite. La sivyo hapo waanzishe kutukana. Waanzie kutukana na kutubandika mapicha yetu hapo basi. Lakini bila hivyo hawawezi kupata watu. Na watu wanaoenda kuangalia maugomvi tu ya kutukanana na wenyewe nao ni dalili ya ujinga. Ni utaira mojawapo. Wewe baadaye utafute mambo ya maana, unaenda kusikiliza mtu anatukanwa. Sasa hiyo na yenyewe unaenda kutafuta nini? Ni dalili ya ujinga, na hii iko Tanzania tu. Tanzania ndio ya kwanza. Eti mtu akiwa anatukanwa ndio watu wanakuwepo wengi. Lakini ongelea hata mambo ya Yesu hapo au Mtume Muhammad wanakimbia. Umeona? Kwa sababu wanataka wenyewe mambo ya kishetani shetani. Turudi kwenye mada. Turudi kwenye mada. Leo kwa kweli.
Sama, kaka Sama, naomba kabla hujaendelea, kabla hujafika mbali, naomba nitoe tangazo moja kwa wale mabodaboda ambao mmeitwa leo Nyakato. Kuna bodaboda wameitwa leo Nyakato Sama, wameitwa kule nani, wameitwa na nani? Nitawasomea hapa au hapa. Yaani mimi nawaambia hii mambo tumeshinda. Bodaboda hawataki ujinga. Wameitwa leo. Unaona wameitwa na polisi na mkuu wa wilaya alikuja hapo. Sasa ujumbe unasema hivi: bro, hapa ni Mwanza National, I mean National, huu ni mkutano wa bodaboda. Yani iko hivi, tumeitwa na kiongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wa kanda ya Nyakato akisema kuwa ni mkutano wa bodaboda, akasema hakuna boda anayetakiwa kuandamana, I mean kubaki kijiweni, akikutwa kijiweni analipa faini. Tumeenda kwenye mkutano, ghafla anakuja mkuu wa wilaya, viongozi wa bodaboda wanaanza kusoma risala kwamba sisi kama bodaboda hatuko tayari kuandamana. Bora tunatawaliwa, anasema, anaambia bro, tunatawaliwa kimabavu hadi viongozi wa bodaboda wamegeuka kuwa machawa, ila sisi kama Gen Z wa Mwanza tumekubaliana lazima. Hiyo ni lugha yetu ya Kisukuma sisi, kuna mahali tunasemaga ra, haina shida, isikusumbue. Lazima kieleweke Sabasaba. Wakumbushe vijana wa National na Igoma wasiogope kutoka, tupo Buzurugwa, tunasubiri wingi wao na nguvu yao, tuliamshe kwenda kudai haki yetu kama wa Tanganyika, na nampokea kwa triumph au vinanda namna hiyo. Kwa hiyo hakuna mtu yote ambaye anaogopa dudu lolote, hakuna. Hakuna. Sama, hiyo ndo taarifa huko nani Nyakato, mambo yaliyojiri leo. Karibu kaka, kwa heshima.
Tena huko ndo nyumbani kabisa hapo. Umeona? Na Nyakato National. Hawa wameshashindwa tayari. Tumeshawashinda. Naona na comment moja inasema hapo Tunduma na wenyewe wameitwa. Kwa hiyo hii ni dalili ya ushindi. Nikiwaambia dalili ya ushindi, kwanza dalili ya ushindi ni kwamba kushushwa live ni dalili ya ushindi. Mkiona live yetu inashushwa ni dalili ya ushindi, au mkiona inatumiwa warning ni dalili ya ushindi. Kwa sababu nini? Tunaongea mambo ya maana. Tungekuwa tunaongea mambo ya kijinga, hawa watu hawa wasingekuwa na nani, wana habari na sisi. Hapa sasa hivi tukianzisha tu, tupandishe mdada mmoja anakata kiuno hapa, na wenyewe watakuja hapa kushiriki, hatutashushwa. Lakini tunapoichambua serikali na wizi wake ndio wanatushusha. Kwa nini wanafanya hivyo? Kwa sababu wanaogopa kutoka madarakani. Leo nadhani mmejionea wenyewe, Katambi anahojiwa, anaulizwa na mwandishi kabisa, ulichukua wewe, ulitumia kifungu gani kukataza haya maandamano nani mikutano ya Chadema, ulitumia kifungu gani? Mwandishi anamuuliza. Ndio maana kazi ya waandishi wa habari, acheni tu. Wanawaita wa nini alafu kuwauliza, wanawapangia maswali. Mwandishi anakuambia umetumia kifungu gani kuzuia mikutano? Oh, sijui sheria. Katiba unayo hii hapo.
Waziri, katiba unayo, hebu tuonyeshe kifungu ulichotumia. Anashindwa kujibu. Alafu bado mnakuja hapa watu wa CCM, oh, CCM. Angalieni wanavyoshindwa kujibu. Wewe mfuasi wa CCM uliopo hapa kwenye huu mdahalo hapa, huyo waziri wako amejibu nini? Anamtisha mwandishi, mwandishi kaanza kutetemeka. Sasa ndio nini hiyo? Ndio nini sasa hiyo? Hiyo maana yake kwamba tunatawaliwa kibavu tu. Yaani sisi ni bora liende. Watanzania tarehe 7, hebu tuuzimishe huu upuuzi. Yaani Mtanzania yoyote saizi unaswagwa kama ng'ombe. Yaani saizi wenyewe ndio matajiri. Mmeona jana Makonda amevaa saa ya milioni 240. Alafu nyie hapa mna nini? Nyie vijana mna nini? Nyie vijana mnahangaika tu na maisha magumu tu. Vijana mna maisha magumu. Hasa nyie wa vijana wa Dar es Salaam. Mnaishije sasa? Mnaishi maisha magumu kweli kweli. Mwenzenu anavaa saa ya milioni 200 Rolex. Alafu nyie mmekaa tu. Mnakaa kusifia tu, mkishapewa 5,000 tu mnafurahi tu. Ngoja niwaonyeshe, niwasikilizishe umaskini wa Bongo. Mtu anavaa saa ya milioni 200, lakini sikilizeni hapa tukakipande aka kadogo tukakuonyesha kwamba vijana hawana maisha nyumbani, vijana hawana maisha. Na hii ni Dar es Salaam. Sikilizeni, ngoja niwawekee.
Yaani mkiambiwa Bongo bana ni nchi ambayo
Subiri, subiri nitoe, nilikuwa nimeweka headphone, sorry. Sorry.
haya wapo hivi.
Subirini.
Yaani mkiambiwa Bongo bana ni nchi ambayo itachelewa sana kuendelea. Yaani sijui kwa sababu sijui kama ni Ulaya wapo hivi. Yaani Bongo tutachelewa sana kuendelea. Yaani kuna mambo ya kinyuma gademiti. Yaani huyo mshikaji huyu anauza kahawa, umeona? Anauza kahawa, umeona? Anauza kahawa, umeona hizo kahawa. Anachangisha, umeona? Anachangisha kama ununui kahawa chola ndo uangalie mpira. Yaani kama ununui kahawa unatembea. Hapa ni Kariakoo bwana, jengo la Simba lile pale. Huyu mshikaji yuko hapa ameweka zake mpira hapo, kama ununui kahawa chola. Yaani mjini akili tumeona jamaa kabisa bwana, anakuambia kama ununui kahawa tembea. Ye bwana, hii nchi ndo ngumu hii. Yaani hii nchi hao wote hao mwanangu hao washachanga hapo hapo, ni kahawa ni nini mwana jamaa kazima
Umeona?
kama.
Jamaa kaizima TV, watu hawana hela ya kununua kahawa waangalie mpira. Hebu niambieni huko Dar es Salaam, andikeni chini hapo, kahawa ni shilingi ngapi? Vijana wamejazana kwenye TV. Kwenye TV wanaangalia mechi. Lile liuza kahawa limeizima TV, hawataki kununua kahawa, hawana hela. Hebu fikirieni maisha haya. Andikeni hapo, shilingi ngapi kahawa? Angalia Bongo watu hawana mia. Hii huyu hapa mkitaka niwatumie. Hawana hela, hawana mia ya kununua kahawa ili waangalie mechi. Alafu bado mtu anavaa saa ya milioni 240 sijui na ngapi. Alafu bado mnatuambia kwamba sisi tunapiga kelele. Hebu angalieni hao maisha wanaoishi ndugu zetu. Ana mia ya kuangalia. Jamaa ameizima TV, watu watoi hela. Ameizima TV. Sasa wewe uizime TV kama mechi imepamba moto nzuri kabisa, utajisikiaje? Hauna shilingi 100 ya kununua kahawa. Hii ndio Dar es Salaam yenyewe. Na ndio tunasema Tanzania. Watu hawana mia. Mia ana. Mia ana mia. Alafu leo mnakuja kuwaambia watu kwamba tusiongee. Leo mnapata jeuri wapi nyie vijana wa CCM kuja kuwaambia watu tusiongee, eti tunahatarisha amani? Kukosa shilingi 100 na yenyewe ni kukosa amani. Uongo. Kukosa hela mfukoni hata shilingi 100 ni kukosa amani. Hivi amani huwa mnajua ni nini? Hata kukosa hela ni kukosa amani baba. Hakuna kitu kina tena kama mwanaume ukiwa huna hata shilingi afu unaenda town unajiona kama vile yani nilijinga jinga fulani. Nani alisha kumtokea hiyo hali? Hiyo hali nani inaisha kumtokea? Ukawa hauna kabisa hata shilingi.
Hiyo hakuna mwanaume ambaye hajawahi kumtokea hiyo.
Yaani unakuwa hauna hata furaha. Eh?
Hakuna mwanaume ambaye hajawahi kumtokea.
Hebu fikiria. Angalia. Hebu fikirieni haya maisha wanaoishi hapa. Mtu kawazimia TV kwa sababu maisha ni mabovu, hawana shilingi 100. Alafu mtu mnakuja kuongea hapa kwamba nchi inakula rushwa, lakini mnasema bado sisi tunaleta fujo, sisi tunakaa nje, tunahatarisha amani, familia zetu sijui tumezikimbiza, sijui tumefanya nini. Upumbavu wa aina gani huo? Huo ni ujinga. Chukua maneno tunaokuambia ili kurekebisha nchi. Swala la kusema kwamba eti huyu anaongea yuko mbali, ni akili yako tu ndio ifafanue.
Mwathirika mkubwa ni wewe ulioko nyumbani. Wewe ulioko nyumbani ndio mwathirika mkubwa. Nimemsikiliza Mange Kimambi saizi hata hapa. Yaani msije mkaangalia uso wa mtu hapa. Hata anayekosea herufi.
Hapa natembeza njugu sana.
Hata anayekosea, yaani hata anayekosea herufi.
Natembeza njugu sana ile mbaya.
Umoderator huo Sama.
Wanaokosea hata kutype.
Umoderator huo hapo nimekupa.
Fyeka. Yaani fyekeni kabisa sasa hivi kama zile live za zamani.
Turudishe enzi Kasama, turudishe zile enzi.
Fyeka, umemsikia Mange Kimambi alivyosema.
Acha turudishe.
Haya masudo yamekuwa mengi ya mpaka yanaharibu zile harakati zetu. Tufanye kama zamani. Fyeka fyeka, yaani mkiona tu mtu kajitokeza tu fyeka hapo hapo. Hamna kumjibu. Hii ya kusema sema siku hizi, ila hapo limeandika hivi. Yaani unafyeka kimya kimya tu, watatii amri. Waende kwenye live zao. Live yetu sasa ina watu 500, live yao zina watu 40. Maana yake kwamba hawana mpya, hawana jipya. Nimewaambia hiyo. Tunarudi kwenye mada zetu. Leo serikali hii kiongozi anavaa saa ya milioni 200. Alafu leo tunataka tuandamane tukamhoji kiongozi huyo. Unatoa wapi pesa ya kuvaa saa ya milioni 200? Una mshahara gani? Na unamiliki majumba, unaendesha gari kama ya Ronaldo. Alafu sisi eti bado mnatuambia tunafanya makosa. Leo nilikuwa naangalia news kule Iraki. Iraki wamewakagua mawaziri wote. Mawaziri wa Iraki nakumbuka kuna waziri mmoja alionekana anabusiana na mwenzake kule. Wamewakagua wote. Kuna waziri wa kike amekutwa ana chupi ya dhahabu na kasidiria kadhahabu. Wamekagua ndani mwake wakamkuta anavaa chupi ya goldi na visidiria, chupi ya goldi. Mtu akitaka naweza nikamuonyesha, ninayo na yenyewe hii nimeichukua. Tena nimei screenshot kabisa. Sikutaka kuichukua ile habari kwa sababu ilikuwa inazungumzia unani, inazungumzia rushwa kule Iraki. Wamekagua waziri kwa waziri, wanaingia ndani mwako wanakusearch. Wamemkuta waziri wa kike ana chupi ya dhahabu na kasidiria kadhahabu, rushwa. Sasa hebu vuteni picha Bongo, tukikagua mawaziri wote tutakuta nini? Tutawakamata na nini? Tutawakamata na matrilioni ya pesa. Tutawakamata na matrilioni ya pesa. Kwa hiyo nyie wa Tanzania tusapotini sisi. Tusapotini sisi tunaoongea hapa ili nchi ije iwe nzuri. Tuwakamate hayo mapesa yote yarudi. Mimi sikufichi, hawa mawaziri wakikamatwa wote wana uwezo wakawa wana pesa zaidi ya deni la taifa. Hawa mawaziri, kama waziri tu anavaa saa ya Rolex ya milioni 240, tukiwakamata tujue vyanzo vyao vya pesa, hawa hata deni la taifa linaweza likavuka. Hawa hela walionayo hao mawaziri 40 sio 50. Hawa tukiwakamata, lakini wanatumia nguvu kutuua, kutupiga ili tusiwahoji. Mkitaka kuona mfano kwa nini wanafanya hivyo, mtazameni waziri wa mambo ya ndani wakati anahojiwa, wanawatumia mabavu, anamlazimisha mwandishi afanye anavyotaka yeye. Ndio maana yake hiyo. Hawa watu ni wakukamata, hawa watu ni wakukamatwa, wafungwe na waende wakakaguliwe kama waziri wa Iraki amekutwa na chupi ya dhahabu. Hebu fikiria, unatengeneza mpaka chupi ya dhahabu, ina maana pesa zimekosa pa kwenda. Nyie wakina dada nyie si mnavaaga kale kamkufu tu hivi kale ka kiunoni na tule twa kuweka miguuni utu. Sasa mwenzenu ana chupi kudadadeki, mnajifanyaga mna hela, mwenzenu ana chupi na sidiria. Hii habari sio kwamba ipi nawatania, nadhani watu mnaopita pita kwenye news mmeiona, sije mkasema labda ni ya mchongo, maana amkawii. Kuna mengine anakujaga hapa, Sama unatupiga hiyo, niwapige wapi? Mimi nikija na habari ninakuwa nimeshaikagua kagua. Huyu hapa. Tena ilikuwa Julai 2 hilo, habari ya kimataifa, mbunge mbaroni kwa rushwa, akutwa na chupi ya dhahabu. Sasa mnataka kukataa na yenyewe hiyo. Mnataka kukataa. Nyie ma UVCCM mliopo hapa, tutaenda kuwakagua mawaziri. Unaweza wakuta hata huyo nani ule nani mtoto wa rais yule nani, mnaweza kukuta anazo chupi hata mbili. Nani anaitwa yule mtoto wa Samia? Unaweza kukuta ana chupi mbili za dhahabu, kwa sababu mahela si wanayachukua tu ya kuchezea, tukiwakagua. Kwa hiyo mimi ninachopambana hapa, Nchi hii ina pesa sana. Hii nchi ina hela sana. Tatizo tu rushwa. Rushwa na viongozi hawataki kutoka madarakani. Hapa sasa hivi wanatumia nguvu kubaki kwenye madaraka kwa sababu tusiwahoji wizi wao. Tusiwahoji wizi wao. Sisi tutoke tarehe 7 ili tuwaondoe. Malengo ya maandamano ni katiba mpya ya Warioba. Hili alifichiki, linaeleweka. Malengo ya maandamano ni katiba mpya ya Warioba. Hakuna jinsi yoyote. Tunachokiongezea hapa kingine kinachotuumiza ni utekaji. Utekaji ndio unatuumiza sana Watanzania sasa hivi na kuwaua watu bila hatia. Leo wamemuua dereva wa Heche, lakini wanajidai kwamba eti amekufa kwa sababu alikuwa anatumia nguvu za kiume, dawa za nguvu za kiume. Hebu angalieni Watanzania watu wanavyodhalilishwa. Angalia mtu mnapomdhalilisha mzee wa watu. Lakini yule wakili mtoto yule nani Manyira si Manyaira si Manyira anasema wamekataa kufanya ile postmortem sijui. Eti mpaka eti dokta eti akaonane kwanza na mkuu wa mkoa waongee. Dokta na mkuu wa mkoa inahusiana nini? Mambo ya kiafya na siasa yanahusiana nini? Kwa nini wanamzuia dokta asiende direct na wakasimamie watu wa Chadema pale ili wapewe majibu? Kwa sababu Mayela anasemaje? Amekutwa anatoka damu nyingi sana puani. Nyie mnadai kwamba eti kifo cha yule ni cha kawaida. Sasa kama cha kawaida, waachieni maiti Chadema. Kama kifo ni cha kawaida, waachieni maiti Chadema ndio walete dokta. Mbona mnawazuia? Kwa nini mnawazuia? Na kwa nini mnasema dokta atakaye kwenda kumchunguza yule ni lazima aende kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa? Maana yake ni nini? Alafu mkuu wa mkoa akishasema kabisa kifo cha yule ni cha kawaida, je, na majibu ya dokta yakitoka ya hivyo, ina maana si ni mchongo huo? Waacheni Chadema watafute dokta wao wanaojiamini wenyewe. Haya ndio walikataa hata Lissu kumnani kipindi kile walikataa Lissu wasije kukagua waliomuua. Sasa angalieni hii nchi inaua watu. Angalieni inavyoua watu. Watu wameuliwa wengi kweli kweli. Hivi tunakokwenda wapi? Tusipotoka tarehe 7 ili tuzuie, tukomeshe huu uuaji. Tutokeni kwa wingi tukomeshe huu uuaji. Huyo waziri wa mambo ya ndani anaposema kwamba maandamano haya yana sababu gani, tunamtaka mwanzilishi wa maandamano. Wa nini? Wa nini mwanzilishi? Wananchi wenyewe wamejiorganize, wanapinga utekaji. Wananchi wenyewe wanataka katiba mpya. Sasa mnawaingilia wa nini? Ili nani wa kusema kwamba eti anawaongoza? Wananchi wana rais wao yeye mmoja tu, na tena hawajamchagua yeye. Wananchi wameamua, wamekasirika, wanataka waingie barabarani wenyewe kama wenyewe. Unapotaka eti mkuu wa hicho kikosi cha maandamano ni nani? Hivi hiyo huwa ipo hiyo? Ili iweje? Wananchi wameshakuletea email, watatoka. Basi nyewe wekeni ulinzi. Alafu eti anaenda zaidi, anasema vipi huyo waziri wa mambo ya ndani? Kwanza tunataka na idadi ya watu. Tunataka idadi ya watu wataandamana wangapi? Hivi hiyo ipo duniani kweli? Nani ambaye alishafanya hivyo? Eti waandamanaji waandikwe, tutaandamana watu 40, tutaandamana watu 50. Kweli hii kitu ipo duniani? Angalieni hawa watu wanavyoogopa maandamano. Hawa watu wanaogopa maandamano kwa sababu wanaogopa kutoka madarakani. Wakitoka madarakani tutawakamata na watakufa. Huwezi kuwaambia wananchi kwamba jiorozesheni mnaotaka kuandamana mko wangapi. Nchi na watu milioni 72, tukaanza kujiorozesha vipi? Maandamano ni ya wananchi. Wewe Katambi, maandamano ni ya wananchi. Huwezi kuwaambia wajiandikishe wako idadi ya watu wangapi mahakamani hapo, na mahakama yenyewe mnawaonea tu hao wa kuambia waende watu 40. Haiwezekani. Na Watanzania tusipotoka safari hii, hata hizo mechi hamtaangalia, mmekosa mia ya kahawa kuangalia mechi. Sasa safari hii mtakuwa mazumbukuku. Ndio maana vijana wengi Dar es Salaam mmekuwa masenge kwa sababu hamna hela. Hamna hela. Sasa hivi mtaenda mpigwe miti mpaka na muuza kahawa. Hamna mia ya kuangalizia mpira. Maisha magumu. Kila siku mnaambiwa si bodaboda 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 sio kazi. Bodaboda sio kazi hiyo. Kwa sababu bodaboda wa Bongo una asilimia 30 za kuishi duniani. Sasa hiyo kazi gani?
Sisemi kwamba eti kifo ni mpango wa Mungu. Kuna wengine mtakuja na hoja zenu hapa, kifo ni mpango wa